Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo, hamjambo, hamjambo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Rafiki yangu Ahmed Shaban Dope ama Amadi, namjua sana kama Amadi, Baba Saidi. Mwenyezi Mungu amweke pahali pema peponi, na awape subra Mama Saidi na jamii yote bwana. Nimeona nitengeneze video kumkumbuka rafiki yangu. Amadi mara ya kwanza kumjua nimejua nafikiri kwa kina Bachu. Bachu ndiye amenijulisha, nilikuwa nikimpitia Abu na Bachu na mke wake Biafra. Nafikiri nilikuwa form 1, labda form 1 nikiwa Lenana. Kwa nikipata off Jumapili huja Nairobi, nikaenda Eastleigh section 2. Kutoka Eastleigh huja Majengo, natembea kwa Majengo, Biafra, nikae Biafra kiasi, alafu baadaye kutoka huyo moja kwa moja mpaka town, alafu chukua basi kurudi Lenana. Kitu kimoja naweza kumbuka ambacho ni muhimu sana. Amadi alikuwa acheka saa zote, alikuwa mtu wa furaha sana. Amadi alikuwa saa zote anacheka, mashallah, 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 positive sana. Kitu kimoja ambacho ni muhimu ambacho siwezi kusahau, siku moja nikiwa Lenana, Amadi akanambia Quran House wako na tafsiri ya Quran imetoka. Tafsiri ya Quran, Quran House. Mimi huyo papa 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 Quran House. Nikanunua Quran yangu ya kwanza Yusuf Ali. Yusuf Ali nikiwa form 1. Na kusema kweli, nilipoipata nilikuwa ni kama na wazimu kusoma Yusuf Ali Quran kwa kizungu bwana. Naielewa, ilikuwa kwa fantastic. Hiyo ni katika ukumbusho mkubwa sana. Amadi baadaye soma alikuwa Starehe. Alipokuwa Starehe kwa mchezaji wa mpira pia. Wakati wa Shaw, Patrick Shaw na Griffin, nakumbuka akizungumza pale Starehe sana. Mashallah, alikuwa mchezaji pia. Baada ya kumaliza Starehe Boys, Amadi akaenda University of Nairobi akachukua BComs. Na sisi tukaendelea maisha tofauti tofauti. Alipomaliza pale vile alikuwa pata internship, nafikiri internship tofauti tofauti. Alafu baadaye akaingia Daya, kampuni moja inaitwa Daya something, nimesahau. Alikuwa na ofisi pale, ofisi yake kwa si mbali na mimi, nilikuwa nafanya kazi NCR, kwa nikimtembelea sana. Tulikuwa pamoja kwa muda mrefu. Amadi harusi yake, mimi nilikuwa DJ. Nilikuwa DJ, nakumbuka hiyo. Ukumbusho mzuri bwana, siku hizo zetu. Gari yangu ya kwanza, Amadi akaniambia kuna mtu afanya kazi na yeye ataondoka yuza gari yake. Akanikazania, basi nikanunua hiyo gari. Gari yangu ya kwanza Amadi, mashallah. Tuliendelea kuonana kila wakati nikimpitia kazini. Alafu baadaye pia nilipoondoka mimi, nilipoondoka Kenya, nikaja nje. Kila nikienda Kenya mpaka nipite Nairobi, nimpitie Amadi. Mpaka nipitie. Anga nikae kwa siku moja ama siku mbili. Yaani kuwa pamoja, unajua kuwa na rafiki ambaye mwatamaniana kuwa pamoja ni kitu muhimu sana. Kuwa na rafiki kitu muhimu. Sasa safari hii nilipokwenda Kenya, mimi nilikuwa nikizungumza na Amadi akienda shamba kule Kajiado, kwa shamba Kajiado, ananiambia ameingilia farming. Mimi nikamwambia pia na shamba pia niko na langu najaribu kujifunza pia. Nilikuwa nimepanga kukutana na yeye kule Kajiado anipe mishipi mishipi, anielekeze elekeze. Kwa niambia na miembe mingi sana pia. Lakini baada ya muda mfupi akanitumia text ya kwamba asikii vizuri, muombe Mwenyezi Mungu. Na ile text ilikuwa strong sana. Basi nikaandikia jamaa nikamwambia muombe rafiki yangu mgonjwa hospitali. Akaenda akafanyiwa operation. Alafu aliporudi Nairobi hapo hospitali, nikapata nafasi ya kwenda Nairobi kwenda kumuona. Ni furaha kubwa sana, furaha kubwa sana nilipokuwa Nairobi. Kumuona, kakaa naye. Nilifurahi sana kwa muombe Mungu apoe inshallah, lakini wakati wake ulikuwa umefika. Nitamkumbuka sana rafiki yangu na I'm gonna miss my friend sana.
Anyway, nilikuwa pia natamani sana Amadi aandike story yake, life history yake, kwa sababu ameishi maisha mazuri kutoka pale ametoka Majengo, namkumbuka tukaenda room yake pale vile mpaka pale amefika na vile amefaulu, mashallah, Mwenyezi Mungu akambariki na familia yake. Story yake ni nzuri sana, very motivating. Basi tena, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tumwombea ndugu yetu, Mwenyezi Mungu amweke pale pema, amsamehe na awape subra waliobakia wote, Mama Saidi pia na kina Abdalla nyote, Saidi na watakia subra inshallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.